Classic 105 Kasheshe.
Nairobi inafaa kuwa na Nairobi Institute of Character Development
Is that thing real?
as an institute.
Eh.
Si kila mtu ni mjuaji Nairobi. Ukimpatia dakika moja na kupanga.
Aki.
Umeona huyu jamaa kuna pesa 2.7 million imepitia kwa simu yake.
Nani?
Jamaa mzee mwingine hapo. Sijui walichukuaje hiyo pin. Anthony Mugo. Inaitwa identity theft. Pesa inapita tu na una, lakini pesa inapita. Ha?
Ah.
Mtu hata akikwambia umpatie simu yake uongee, usimpatie.
Aki.
Eh. Don't share your number, don't share anything. Hata pale kwa kufinya hivi ATM, hata kama kaa hivi jifunike, watafutie watu blanketi. Kuna watu wanaweza chungulia hiyo pin wakiwa nyuma.
Eh.
Kuna moto tunaamini sahi.
Eh, Nairobi is not safe.
Usipatie na wajua zamani ilikuwa karata pata potea.
Eh.
Unaona pesa iko hapa ama iko hapa.
Eh.
Unaweka hapa.
But then what happened to those people?
Hao watu wa Kiribiti, I don't know.
Eh. Eh.
Wale waliokuwa pale OTC wamekula pesa yangu sio mara moja. Nafuata hiyo Kiribiti na wanakula.
But you know, you've got a real point there.
Eh?
Please protect your data. Protect your data and stop being greedy. I've got a friend aliuziwa simu ambaye ndani ni mbao.
Si, wacha kumention mambo ya Githurai 45. Wanakuzia mpaka sabuni, iPhone. Hapo usifungulie hapo, usifungulie hapa, usifungulie hapa.
Eh.
Fungulia mbele. Unajua hapa hii watu ya security wamejaa, eh?
Eh.
Na unaona iko iPhone mpya.
Eh.
Wamefunga hiyo karatasi vizuri, my friend. Utakuta ni sabuni ya kipanga.
Eh.
Jaribu kurudi huko. Wapi ni kuna mtu aliniuzia simu wapi gani wewe? Eh?
Oh my God.
Hii Nairobi.
Eh.
Ay, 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 ay.
Jichunge.
Eh.
Eh.